Lola
Ramhe.
Mziwanda Tandi Muki.
Yes, ni Radio Fadhili FM 95.0. Leo tunapiga stori na mwanadada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Lola Mziwanda. Huyu ni msanii pia wa muziki wa kizazi kipya kutoka nchini Tanzania na miongoni mwa wasanii wa kike pia ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi. E bwana, ameachia ngoma yake ambayo ameipa jina la Vibe, au sio bwana? Ni moja ya ngoma pia ambayo nzuri, ameshirikiana na Lamu Hair pamoja na Tandi, rekodi ambayo imepewa jina la Vibe kupitia Radio Fadhili FM 95.0. Hiyo tunaangazia kwa baadhi ya mambo pia ambayo anayafanya yanayohusiana masuala mazima ya music, lakini na issue zingine ambazo ziko nje ya music. Lola Mziwanda, hivi sasa hivi tunaona kwamba umejikita zaidi katika masuala mazima ya uigizaji. Hii imekaaje?
Ya mi kuingia kwenye tasnia ya uigizaji ilikuwa rafiki yangu ndio aliyesababisha nikaingia kwenye tasnia ya uigizaji, kwa sababu alikuwa anatafuta mtu na akaamua kunichagua mimi, akaniomba niingie, maana watu wameshanzoea kwenye ishu za video vixen, Lola Mziwanda ni vixen au mwanamuziki. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kitu kipya, lakini approach yake mara ya kwanza nilihisi labda yani nisingeweza kuifanya, lakini nikajikuta yeye mwenyewe amenipa like hints kwamba hicho wanachokifanya kinanifaa mimi na kinaweza. Nikasema okay, ngoja nifanye. Na baada ya kufanya, outcome ambayo imekuja kutokea imekuwa ni nzuri, na mimi mwenyewe nikajikubali kwenye sekta nzima ya uigizaji. Ndio safari yangu ya sanaa hapo ilipoanzia.
Yes, najua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Je, sasa kuna changamoto ama vikwazo vyovyote ambavyo unakutana navyo hususan katika masuala mazima haya ya sanaa?
Na vikwazo ambavyo nakumbana navyo kwenye tasnia ni vile vile vinatajwa kila siku, kwa sababu changamoto kwenye sanaa ni nyingi, na changamoto ambazo unakutana nazo kwenye upande wa music hazitofautiani sana na upande wa uigizaji, kwa sababu hizi zote ni sanaa. Yani labda kwenye uigizaji kuna unafuu kidogo, kwa sababu at least huku kuna wanawake wengi ukilinganisha na kule kwenye sekta ya music. Ila changamoto mi nazipenda kwa sababu zinanijenga, zinamfanya Lola Mziwanda anakuwa strong, maana nimeanza kukutana na changamoto tangia mdogo.
Okay, hizo ni baadhi ya changamoto ambazo umekutana nazo, hamna noma. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao umepata nafasi ya kuweza kufanya nao kazi, labda umefanya kazi na Stamina na wasanii wengine wapi ambao umefanya nao kazi ambao labda huenda mashabiki zako hawawafahamu zaidi na huenda wakawa ni wasanii wakubwa tu ambao umepata nafasi ya kuweza kufanya nao kazi?
Ya tukiachana na Stamina, msanii mwingine ambaye nimefanya naye kazi ya kama video vixen, wapo wasanii wengi, ila kwa sasa hivi kwa haraka haraka nao wakumbuka, kuna Diamond Platnumz, kuna Lavalava, kuna Nuhu Mziwanda, kuna nani mwingine, kuna Mon Central Zone, kuna Jux. Ya wasanii ambao nimefanya nao kazi ni wengi, labda naweza nisiwakumbuke wote. Kuna Neo wa Mitego pia, Manengo, kuna The Dreamers, ya wengine hata ambao nimewasahau pia. Kwa baadhi ya wasanii ambao nimewahi kufanya nao kazi.
Unajua bwana, ukiwa katika kwenye sanaa hii, aidha muziki ama sanaa ya uigizaji, jamii inakuwa inakuchukulia kwa namna moja ama nyingine. Je, jamii ambayo inakuzunguka Lola Mziwanda, kwako wewe inakuchukuliaje?
Na tukiachana kwenye mazingira yangu ya kazi, jamii inayonizunguka inanichukuliaje? Yaani kuna ile design wananichukulia, labda tuseme ni muonekano. Napata watu wengi ambao wananipenda sana, Na hiyo nafurahi pia kwa sababu kama binadamu ukipewa mapenzi na jamii inakuwa ni kitu kizuri, unafurahi, una enjoy. Lakini kuna wale watu mtaani ambao ni watu kutu, yani kila kitu unachokifanya wao wanaona unakosea, na hao ndo huwa wanawatisha watu wengi, wanashindwa kufikia ndoto zao. Ukiwa na roho nyepesi kwamba umeambiwa haufai, unachokifanya sicho, unabadilisha direction. Ila mia watu ndo wanaonisukuma zaidi kufata zile ndoto zangu, kwa sababu wanazidi kuniimarisha, nazidi kusikiliza moyo wangu unataka nini, kwa sababu kuna watu tu wananijaji yani bila no reason, like labda tu vile wanavyoniona kwenye media, kwenye TV. Sasa ukiangalia ninachokiigiza, sio kwamba naigiza maisha yangu. Maisha yangu ni vitu vile tofauti na vitu ambavyo wanaviona kwenye media. Kwa hiyo mwingine anaweza yani anakuchukia ukiwa ni huko huko, hata hujawahi kuonana naye, hakujui, umjui, lakini huko huko tu kakuona kwenye TV tayari ashakuchukia na hapendi kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo watu hao mimi nawatumia kama ni push kwangu kwenye maisha yangu. Kama mwanamke jasiri natakiwa nifike pale ninapopataka.
Vipi kuhusiana na baadhi ya watu ambao wanakuona labda kupitia kwenye nyimbo zingine za wasanii, video zingine za wasanii, hii inakuwa imekaaje labda?
Kuhusiana na kuendelea kuniona kwenye video zingine za wasanii wengine ya watu, kwa sababu hii ni kazi yangu. Lola Mziwanda ni video vixen, na nashukuru Mungu nimekubalika katika jamii kwenye hiyo sekta, na nitaendelea kufanya kazi na wasanii wengine na wengine na wengine, na tayari kuna kazi ambazo nimeshazifanya na hazijatoka. Kwa hiyo naomba iwe surprise katika jamii, watakuja kuniona, wataona kazi zangu zingine nyingi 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 na wasanii wengine. Kwa hiyo kikubwa tu wazidi kuniombea na kunipa support, kwa sababu Lola Mziwanda bila support katika jamii hawezi akasimama. Na nina mapenzi makubwa sana na jamii yangu ya Tanzania. Kwa hiyo I think it's just a matter of time, muda tu, ipo siku itakuja kujulikana, maana ndoto zangu ni kubwa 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 mno. Yeah.
Yes, kwa mashabiki ambao wanakusikiliza sasa hivi, Lola Mziwanda, una lipi la kuambia?
Kwa hiyo naomba tu sapoti zao wao kama wanafamilia, wananchi, wazidi kumpandisha Lola Mziwanda, azidi kufika pale anapopataka. Juhudi zao naziona, ila bado nahitaji zaidi na zaidi na zaidi. Watu waingie kwenye YouTube channel yangu ambayo inaenda kwa jina hilo hilo la Lola Mziwanda, ambayo ni Lola afu Mziwanda ya Kiswahili kabisa. Waingie kule waangalie kazi zangu, wa subscribe, na Instagram yangu natumia jina hilo hilo la Lola Mziwanda. Kwa hiyo ushauri ni kitu kizuri, napokea sana ushauri wa watu, kwa hiyo wao ndo wanaonijenga. Wanipe support hiyo, waingie Instagram yangu, we ni DM niambie, hapo umezingua, hapo umefanya vizuri, itakuwa ni bonge moja la love. Asanteni.
E bwana, shukrani sana kwa wewe pia ambaye sasa hivi unaendelea kuisikiliza Radio Fadhili FM. Lola Mziwanda miongoni mwa wasanii wazuri kutoka nchini Tanzania, lakini pia huyu mwanadada ni video vixen pia. Kama umeshawahi kubahatika kumuona kwenye video mbalimbali za wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania, ni shughuli zake ambazo anazifanya. Mimi naitwa DJ Magasha, enjoy kuisikiliza Radio Fadhili FM.